Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo ada yetu, leo ni mwendelezo wa darsa ya sira ya mtume sallallahu alayhi wasallam, tukiuangazia mwenendo wake mtume wetu Muhammad na kitabu tunachokwenda nacho jina lake ni Khulasatu Nuril Yaqin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Ni kitabu ambacho kimeandaliwa litalamidhi lmadarisi libtidaiya, kwa ajili ya wanafunzi wa shule za msingi, na juzu tunayoondoka nayo ni juzu ya kwanza, na leo tuko katika khulasatu dauri la awal, maelezo kwa mukhtasar katika mzunguko wa kwanza. Na darsa hili kwa mwanafunzi limeandaliwa lilhifdhi, kwa ajili ya kuhifadhi. Usikubali wewe mwanafunzi kuyaacha haya yakabakia katika kitabu, haya unatakiwa uyahifadhi haya. Sayyiduna Muhammadun ibnu Abdillahi wa Aminata al-Qurashia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa Abdallah na Amina. Hawa wanatokana na kabila la Quraish. Huwa akhirul anbiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwisho wa manabii. Wa rasulullah, na ni mtume wa Allah, ila jamii nnasi, aliyetumwa kwa watu wote. Liyabudu llaha wahdahu, ametumwa mtume ili awalinganie watu wamwabudu Allah peke yake, wala yushriku bihi shay'an, na wala wasimshirikishe na chochote. Waqad wulida sallallahu alayhi wasallama bimakkata yauma alithnaini, na kwa hakika alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Maka siku ya Jumatatu, athani ashara min Rabiil Awwal, ya mwezi 12 katika mwezi wa mfunguo sita. Ilikuwa ni siku ya 12 ya mwezi wa mfunguo sita. Wakana waliduhu kad tuwfiya qabla wiladatihi, na alikuwa baba yake mtume amefishwa kabla ya kuzaliwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam. Wadufina bil Madina, na akazikwa katika mji wa Madina. Farabbatuhu ummuhu, akalelewa na mama yake. Ardhaatuhu ba'da ummihi, alinyonyeshwa mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunyonyeshwa na mama yake Thuwaibatul Aslamia. Alinyonyeshwa na mwanamama huyu anayeitwa Thuwaibatul Aslamia. Thumma Halimatu Saadia, kisha baada ya Thuwaibatul Aslamia akanyonyeshwa na Halimatu Saadia. Fazat Halima min ridhai Muhammad. Wa fi sadisati min umrihi, na alipofikisha umri wa miaka 6 au na katika mwaka wa 6 wa umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwufiyat ummuhu bil abwai, alifishwa mama yake katika mji unaoitwa Abwau. Fahadhanathu Ummu Aiman, akalelewa na mwanamama anayeitwa Ummu Aiman. Wakafalahu jadduhu, na akalelewa na babu yake na akamlea babu yake. Wa fi thaminati min umrihi, na alipofikisha mwaka wa 8 katika umri wake, tuwufia jadduhu, alifishwa babu yake. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, akamlea ami yake Abu Talib, yani akalelewa na ami yake Abu Talib. Wa fi tasiati min umrihi, na katika mwaka wa 9 wa umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, safara maa ammihi Abi Talib ila Sham, alisafiri pamoja na ami yake Abi Talibi kwenda Sham. Waraahu Bahira rahibu, na huko Shamu akaonwa na Padri Bahira. Faarafahu, akamjua huyu Padri Bahira, akamjua kwamba yule ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil khamisati wal ishirina min umrihi, na katika mwaka wa 25 wa umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, safara fi tijarati lisayidati Khadija, alisafiri kwa ajili ya biashara ya Bibi Khadija. Wa baada rujuihi bishahraini, na baada ya kurejea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Shamu kwa miezi miwili tu aliporejea, tazawaja biha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bi Khadija. Wa kana umruha, na ulikuwa umri wake Bibi Khadija 40 sana, ni miaka 40. Wa fil khamisati wa thalathina min umrihi, na katika mwaka wa 35 katika umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishtaraka maa Quraishi, alishirikiana pamoja na Makuraishi fi binai lkaabati, katika kuijenga Alkaaba. Wa hakama bainahum, na akahukumu baina yao, na akapitisha hukumu baina yao, fi wad'i lhajari laswadi makanahu, katika kuliweka lile jiwe jeusi mahala pake. Waqad ishtahara baina qaumihi bilkhisali lmahmuda, na kwa hakika alishtahiri baina ya jamaa zake kwa sifa nzuri au kwa mambo yenye kusifiwa. Bilkhisali lmahmuda, kwa mambo yenye kusifiwa. Wakanu yuhibbunahu wa yahtarimunahu, na walikuwa wakimpenda na wakimuheshimu. Hatta laqabuhu bil amin, mpaka wakampa lakabu, yani nickname, kwamba yeye ni al-Amin. Na imeshtahiri kwamba alikuwa akiitwa as-Sadiqu al-Amin, mkweli mwaminifu. Waqad hafidhahu Allahu min a'mali al-jahiliya, na kwa hakika Allah alimuhifadhi mtume kutokana na matendo ya kijahili. Na tunaambiwa aljahiliya ibaratu anil kufri bimanhaji llahi wa rasulihi. Neno aljahilia ni ibara yatokana na ukafiri kwa njia ya Mwenyezi Mungu au kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hiyo waqad hafidhahu Allahu min a'mali aljahiliya, kwa hakika Allah alimhifadhi kutokana na matendo ya kijahili. Wa ahabba alibtiada anin nasi, na akapendelea kujiweka mbali na watu. Hinama qaraba al-arba'ina min umrihi, pindi alipokaribia umri wa miaka 40, alipokaribia mwaka wa 40 katika umri wake. Wa kana yataabadu fi ghari Hira, na alikuwa akiabudu katika pango linaloitwa Gharu Hira, ala dini jaddihi Ibrahima, kwa kufuata dini ya babu yake Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa bado hajatelemshiwa wahai. Hili ndiyo darsa letu la leo katika Khulasatu Nuril Yaqin. Ndugu mtazamaji, kikubwa zaidi, ili uwe ni miongoni mwa wale watakaonufaika zaidi na darsa hizi, kikubwa usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainabu TV Nyashishi. Faida ya kusubscribe ni wewe kupata notification mapema, kupata taarifa mapema kwamba darsa limewekwa na we mwenyewe kuingia kwa wakati na kuweza kustafidi. Lakini pia usiache kushare katika mitandao mingine ya kijamii Mfano, usiache kushare kwenye magrupu ya Facebook, magrupu ya WhatsApp, usiache kushare katika Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Lakini pia usiache kuwaombea dua wazazi wangu wawili, Mzee Ramadhani na Bi Zainab, uwaombee japo kwa kuwasomea Ikhlasi tatu na uziwasilishe kwao thawabu zake. Utakuwa umefanya jambo kubwa kabisa. Usiache kumwombea dua shekhe wangu Shekhe Abu Qasim Nyamkunga, kwa sababu bila yeye tusingeweza kufika mahala hapa. Tumuombe Allah atujalie taufiki. Wallahu waliyu tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.